He married your girl. You married what? Yeah, had a girl, went down there, girl. Mind you, this tall. I'm short. I want to say, who he at? Right there, Stan Buster was standing there. I was like, sorry, again, sorry.
Sorry, sorry, sorry.
I jumped up and slapped the shit out of him. Bam!
Niaje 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 watu wangu, hope mko poa. It's another beautiful beautiful day, na tunashukuru God ametupatia hii siku mazee, eh? And as always, a chance to have another positivity moment, tell a positivity story, eh? Na tu hope tutajenga mtu mazee, tutapatia mtu hope, tuta inspire, tuta motivate, eh? Na tuta make wasee wajue despite all the difficulties tunapitia, tomorrow will be a better day. So leo lazima tu hustle, tuzidi, tusi give up, si ndio? Sababu that's all we can do, si ndio? Na story ya leo ni kuambia, ndio ni poa kila mtu a hustle, lakini ni poa pia kuwa na watu wenye wana stand na wewe. So story ya leo ni kuhusu nani ana pursue hii journey na wewe wazee. Kabla nifike kwa story, subscribe mazee, tafadhali, hai take long, eh? Enda tu hapo hivyo ufinye subscribe na ufinye notification button that anytime na tell story, una notify, unaambiwa ni aje pale Positivity Stories kuna story imeanguka mazee. Na hii story tunataka kuitell as much as possible. Hey. So finya pale notification button mazee, ndo unaambiwa story imeanguka, na tunataka kupiga hizi story as many as possible, as much as possible, as frequent as possible. Ama vipi? Yeah. So mazee, I hope mmesubscribe. Na pia pale social platforms tuko kila mahali mazee, like, retweet, share, comment. Na tutashukuru sana sana sana. Tukikuwa pamoja kwa hii journey ya kubuild positivity in the society. Ama vipi? Yeah. Haya. Sasa story ya leo mazee, simple to the point. I hope ni story itafanya pia tufikirie, eh? Swali ni, who is your wingman? Who is your wingman? Na hapa hivi nataka kuambia wingman, kizungu ile ya group of schools, wingman basically ni, unajua ule pilot wa pili mwenye anakuanga hapo hivyo na wewe, huyo anaitwanga wingman wako. Ako hapo na wewe mazee kucheki wenye ndege kunaenda nini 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 nini, eh? Lakini kwa life wingman ni ule boy wako ama ule demu wako mwenye anakuanga na wewe kufa kupona. Mwenye life ikienda hivi anaenda na wewe, life ikienda vile ako na wewe, eh? Ule msee mwenye akuachangi, unajua ako na wewe hata ikikaa kwa advice ya madem ama advice ya boy unataka kukatia, aenda kwa hapo anakuambia au boy z ama hapa hapa hivi nimekubali, eh? Na unasikiza mawaidha yake. Wewe unaweza kuwa umelike huo boy ama umelike huo chali, unaweza kuwa umelike huo boy ama umelike huo dem, lakini akishasema z pia wewe unaambia huo boy z, sikufeel, juu unaamini wingman wako sana. Wingman ule mse uko chini, hauna kakitu, anakuja nakaa na wewe hapo kando anakuambia sawa, leo acha tuone, pia mimi sina kakitu, acha tukufe pamoja hapa hivi na njaa, kesho tutatafuta. Ama senye una excel, yeye ndo mtu wa kwanza kukuklapia. Unajua kama watu wengine wote wa kuklapia, yeye anakuklapia. Hata kama ka achievement kako ni kadogo hivi, yeye ndo ako pale anakuklapia. Basically wingman ni ule mtu wako mwenye anakusupport kwa kila kitu unafanya. Na wingman ni mtu yani rare, acha niseme hivyo. Juu mabeste wengi wanakuanga senye vitu ziko poa. Mabeste wengi ukuwa na wewe senye vitu ziko poa.
Vitu zikienda mrama, unasikianga umebaki peke yako. Lakini wingman ni ule vitu zimeenda mrama ako hapo. Zinaendea mrama nyinyi wote, si ati wewe peke yako, pia yeye zinamwendea mrama. Huyo ndo wingman. Who is your wingman? Eh? Na mazee hapa hivi ni rare kupata story kaa hii, lakini somehow somewhere nimepata. Na huyu ni wingman amekuwa na huyu boy for 28 years. 28 years maze. Yo, mimi sijakuwa that lucky kuwa na msee amestand na mimi for 28 years. So hii story, big up to this guy. So acha niwaambie story ilihappen huko hivyo Brooklyn, New York. Na kulikuwa na wase wawili. Msee mmoja alikuwa msee ako into mziki, anapiga mistari pale, alikuwa rapa mmoja mkali sana. Eh? Na alikuwa anajiita Busta Rhymes. Msee alikuwa anapenda mistari, alikuwa anapiga mistari. So hiyo time alikuwa kwa group inaitwa Leaders of the New School. Alikuwa anapiga mistari zake nini, na alikuwa kwa hiyo group, alikuwa anajulikana kwa flow yake ilikuwa very fast. Alafu alikuwa msee mkali. Busta msee mkali sana. Na Busta alikuwa anakapiga, anakapiga, anakapiga. Ikafika point Leaders of the New School ika break up. So akabaki solo. Ikabidi hapa aanze kupursue career kivyake maze. Na ilikuwa tough maze. Alikuwa anapiga maficha juu bado hakuwa anajiamini ati anaweza piga album. So alikuwa anapiga maficha tu kwa mangoma za watu. Na alikuwa mkali, Busta alikuwa mkali. Alikuwa anaficha kwa mangoma za watu wa bigi sababu mistari zake zilikuwa zimekubalika. So alikuwa anakapiga, anakapiga, anakapiga. Pale mtaa kulikuwa na boy fulani. Huyu boy alikuwa anaitwa Spliff Star. Spliff Star alikuwa msee ana deal in the streets. Na nikwambia story ya ku deal in the streets. Ni msee alikuwa ana deal in the streets. I hope mnashikanisha maze. So alikuwa ana deal in the streets. Biashara zake zilikuwa pale kwa mtaa. Anafanya fanya mavitu, mavitu, anatengeneza kake, ana move on. Na hakuwa anapenda story ya rap. Kwa anashindwa ya muziki vitu gani? Muziki vitu gani? Anyway, so juu alikuwa anapiga pale kwa streets, siku moja akashikwa akaenda jela. Akawekwa jela na boy fulani alikuwa anajaribu kupiga mistari nini. So sasa wako hapo jela, huyu boy siku moja akamwambia, "Lakini siku moja nikitoka, walai utaniona kwa TV venye tunaona ase wa kirap." Spliff akamwambia, "Sawa, wewe zidi kuhope maze, haidhuru mimi nitaendelea na biashara yangu ya street." Kutoka uboy wake kutoka, Spliff bado ako pale hivyo jela. Ana watch TV siku moja anaona ule boy walikuwa jela na yeye ashatoa vida mazee, anakapiga anakapiga. Akasema okay, noma noma noma. Haidhuru. Yeye akamaliza time yake akatoka rudi, akarudi kufanya biashara yake kwa streets. So sasa alikuwa kwa streets. Wakapatana siku moja na huyu msee anaitwa Busta Rhymes. Anamwangalia kwa anamlike, alikuwa anamlike, ndio Busta alikuwa anajulikana, huyu msee alikuwa anamlike, akwenda. Anyway, wakajuana ile tu, wakalenga hiyo story. So kuna demu msee alikuwa amekufia sana, huyu Spliff alikuwa amekufia. So siku moja mazee anabangaiza bangaiza mtaani, wasa wakamwambia, Busta Rhymes mazee aliwanga ule demu ulikufia. Akasema acha ufala. Huyu boy ako na ujinga sana. Anawezaje kati ya demu mwenye mimi na like fala hii? Kaenda, unajua Spliff ni kafupi hivi. Kana kwambia wewe nini unakatia demu yangu nini? Wewe nini huwezi tafuta demu wewe? Akaruka juu kama amemslap pa juu ni kafupi. Pa. Busta akajaribu kuleta vurugu, akaachana, akasema yeye ni story ya mtaa, wakalenga hiyo story. Haya. Siku ingine Busta tena akakam hiyo mtaa, I think alikuwa na show ama kitu kaa hiyo. Spliff ndo huyo akasema huyu msee mimi ananikatia, hebu tuone vile tunaweza mchokoza. So wase wakaenda mtaa. Busta alikuwa na show. Wakaenda waka grab chain yake. So waka grab wakajaribu kuhepa nayo. So ile kuhepa, unajua walikuwa wanajua ndo wase wanajulikana nayo mtaa. Kutani hivi wanapata mtaa yote imetoka inawachase bana. That's how big Busta alikuwa. So mtaa yote ilikuwa inataka kuprotect Busta. Spliff akajua huyu si msee wa kucheza naye. Huyu si msee wa kucheza naye. Huyu msee anaweza leta noma. Akasema noma noma. So akaenda akamwambia basi, tuache kuzozana mazee, tunaweza kuwa mabeste, si ndio? Tunaweza kuwa mabeste, tuache kuzozana. Akasema sawa, tuache kuzozana.
Si kaveve kazoze, wache kuzozana. Una get? Haya, so akaacha kuzozana maze. Wakaanza ubeste hapa na pale kiasi kiasi. So Busta yetu alikuwa anataka ride ya kumpeleka wapi? Studio. Eh? So siku moja walikuwa wanaishia studio. So yeah, walikuwa wanaenda studio, Spliff anamdrop, wanakaa hapo, akimaliza anamdrop. So hivyo ndio ubeste yao ilianza. So siku moja walikuwa wanaenda studio, wakapata ki accident. Pap! Spliff akaumia mguu. Akaumia mguu vibaya huku hivi akavunjika. Akapelekwa hosi. Haya. Hiyo mtaa yao kulikuwa na mashow kila saa, mashow tu za mtaa. So Spliff ako hosi, ameenda amekaa, ameponeshwa, amewekwa macrutches, machuma nini, amekuja mtaa ako na macrutches. So kwa hiyo show yenye hizo mashow zilikuwa zina happen mtaani, Spliff mazee akaamka, akaenda akaanza kudance, eh? Na ako na hizo macrutches zake akaanza kudance, eh? Na unajua wase wote background yao ni huko Macaribbean, Majamaica. So hiyo style yenye Spliff alikuwa na dance ilikuwa very unique to wa Jamaica. Basi akasema huyu msee ana talent fulani. Huyu msee ana talent fulani yenye naweza like, naweza tumia maze. Sijui ka nibonge naye. Akamwambia Spliff, hiyo kitu umefanya maze ni kali bana. Si uingie into ngoma. Spliff akamwambia ai, azi wewe acha mimi niendelee kwa soul zangu mtaani, lakini tafikiria hiyo story. Siku ingine Spliff alikuwa anapeleka Busta kuchukua check ya ngoma. Unajua akafikiria tu hii ya kudistribute ngoma tu. Alikuwa na ngoma fulani I think ilikuwa imeshika hiyo time. Spliff akampeleka. Akaona Busta amepewa $35,000. Hey, Spliff akasema $35,000, huyu msee alipewa tu hivi $35,000. Nikasema hapana, hii muziki na do, hii biashara yangu ya mtaa haifikishi hiyo doba, lakini huyu msee ngoma moja tu $35,000 na hata hajafanya ati kitu meja. Nikamwambia basi ile idea yako ya muziki unaonaje? Naona nataka kuingia hapo hivyo na wewe tu tuanze kufanya fanya mavitu, lakini mimi acha niko in the background, wewe endelea kushine, lakini nitakuwa na wewe. And that's how their bosom friendship started. Eh? That's how their bosom friendship started. Hizo miaka. Eh? Hizo miaka ma 1995 huko hivyo, imagine. Eh? So wakaanza. Busta akaanza kutoa mangoma. Akatoa ngoma fulani inaitwa Uha, Uha. Unaona tu kamse fulani hapo kanatokea tokea. Kanafanya tu mavitu. Akaimbi, kanafanya fanya tu mavitu. Kanafanya fanya. And that's how their friendship started. Kuna kitu Spliff Star anasema. Anasema the one thing imefanya amekaa na Busta Rhymes hizi miaka zote ni sababu umse alibring value yenye hakuna best yake mwingine alibring. Alibring value yenye hakuna mtu mwingine yote alibring. In that one hakuwa anashikwa, hakuna makara walikuwa wanakuja kumnokia mlango, hakuwa na mavita mtaani, hakuwa suspect kwa mavitu, hakuwa anatembea na gun, hakuwa na issues, alikuwa at peace. Akaoa, akagetwa toi, akachill, sababu umse alibring value yenye hakuwa amepata kwa life yake before a meet. Busta naye anasema umse venye nilimwona akidance pale hivyo na crutches, nilijua umse atanipatia value yenye mimi sina, eh? As a musician nilijua umse anaweza bring kitu yenye ita add value kwa music career yangu. Who is your wingman na ana add value gani kwa life yako? Hiyo ndo swali ya leo. Acha tuendelee na story. So asa wakaanza kushika, eh? Wakaform kitu inaitwa Flip Mode Squad. Ah, ja, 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 ja. Flip Mode is the squad. Eh? Sasa hapo ndo tukaanza kuona kwamba Spliff Star pia anaweza rap. Eh? Ah, kali sana basi. Eh? Na Spliff akakapiga hapo hivyo. Haya, wakapiga remix ya Make It Clap. We make it clap. But unaona hiyo journey mazee, wakakuwa mabeste, wakagrow. Kila ngoma ya Busta Rhymes, kila ngoma ya Busta Rhymes, eh? Spliff Star ako kila ngoma. Ni mse, ukiona Busta Rhymes lazima umuone. Ukiona Busta Rhymes lazima umuone. That is who he became to Busta Rhymes music career. 28 years later, Busta Rhymes akapewa BET Lifetime Achievement Award. I think that's the biggest award unaweza get. Ukikuwa kwa hii career for so long, unakuwa recognized because of your efforts by getting a Lifetime Achievement Award. Guess nani alikuwa kwa hiyo stage na Busta Rhymes? Spliff Star. Alikuwa amesimama kando yake as he received his Lifetime Achievement Award. And when Busta Rhymes stood to speak, alisema, someone who has made him who he is, who could have done it 2 times better, and who has helped him in his entire career is his best friend, Spliff Star.
I got to say this. There's nothing that I do that's as great as I do it without my brother Spliff Star. I love you so much. My best friend.
A very emotional moment, maze. Lakini inaonesha what your wingman can do for you. Mi niko sure Spliff in his own ways alikuwa ananiambia Busta, usiende left, twende right, usiende right, twende left. And he helped him throughout his career. And that's why Busta Rhymes alikuwa synonymous na Spliff Star. Eh? And Spliff, when he spoke the other day, he said, that guy, the value ali add kwa life yangu, hakuna mtu mwingine angewahi add. Na Busta akasema, this guy is my best friend, sababu ananijua inside out. Damn. Who is your wingman, maze? Who is your wingman? Kreo swali, maze. Na I hope utapata wingman mwenye atakaa na wewe, atakujenga, atakubuild, atakusaidia wewe kuimprove, na yeye pia wewe umsaidie yeye kuimprove, mpelekane juu pamoja ka Spliff Star na Busta Rhymes. Big up to Spliff, big up to Busta, man. Eh? Hapo hivyo kuna watu wenye walikuwa wingman wa each other, mazena. It's a great story that 28 years later bado wako pamoja, man. Na ukiona Busta kwa song lazima uone Spliff Star. Very rare, very rare. But hawa wawili wameprove it's possible. Eh? Who is your wingman? Who is your wingman? Tafuta wingman wako mwenye unajua atakuwa na wewe kufa kupona, man. Eh? Man, hiyo ndio ya leo wazee, acha nikafunge wazee. God our bless wazee. Na big up, big up to those two guys. I think wamenipatia story poa sana ya kutell leo. I hope ina inspire mtu, I hope ina encourage mtu, I hope inafanya pia unajiangalia. Because I think ni important kuwa na huyo wingman. Na wingman inaweza kuwa mtu yote, inaweza kuwa dem yako, inaweza kuwa family, bro, beste. But I think ni important kuwa na huyo wingman mwenye unajua atakuwa na wewe through and through. Ama vipi? Nimekafunga mazee, nimekafunga. Nawatakia all the best. Tupatane on the next positivity story. Please subscribe, please subscribe. Naomba, please subscribe. Eh? Na tuzidi ama vipi? Niko out. Eh? Positivity always.